Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni kukaribishe sasa kwenye sehemu ya sita, simulizi Ndoa ya Mashaka. Kabla tujaendelea hapa na sehemu hii ya sita, hebu tujikumbushe kidogo ni wapi ambapo tulikuwa tumepita katika ile sehemu ya tano ya simulizi yetu. Katika sehemu ya tano tuliona pale ambapo Amanda alikuwa ametoka kule nyumbani kwa mama yake na sasa alikuwa akielekea nyumbani ambapo alipokuwa akiishi na mume wake. Lakini sasa Amanda alipokuwa kwenye lile gari la pili la kuelekea nyumbani kwake, alijikuta akipitwa na usingizi, lakini anakuja kuamshwa na mtu ambaye alikuwa na mikono ya baridi kupita maelezo. Na Amanda anamwangalia mtu huyo ni nani? Hey, anakuta yule binti ambaye alikuwa amemwachia ule ujumbe wa ndoa ya mashaka. Sasa nini ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii? Basi ungana nami Victor Dismas Manda katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu. Na vile vile usiache kubonyeza hapo neno subscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa katika channel ya Simulizi Arena. Bonyeza hapo neno subscribe na bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Na nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Hiyo ni kwa ajili ya mawasiliano WhatsApp na message za kawaida pamoja na kupiga simu hiyo. Basi karibu sana kwa ajili ya kupata sehemu ya sita, simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Amanda alijikuta akishtuka sana baada ya kumuona mwanamke yule. Na yule mwanamke muda wote macho yake yalikuwa akijawa na machozi. Alionekana tu kujifuta kwa kupitia mtandio wake. Amanda kiukweli alimshangaa tu, ila muda ule ule alimsikia kondakta akitaja kituo ambacho alichokuwa akishuka. Kwa hiyo Amanda aliinuka pale haraka sana na kwenda kushuka kwenye kituo kile. Njia nzima sasa Amanda alikuwa akimtafakari mwanamke yule na jinsi mikono yake ilivyokuwa baridi. Yaani kiukweli mpenzi msikilizaji, ninavyozungumza kwamba mikono ya mwanamke yule ilikuwa ni ya baridi, ilikuwa ni ya baridi mithili ya freezer hivi. Yaani akikugusa unahisi kabisa kwamba kama umeshikwa na barafu. Yaani naweza kusema kwamba alikuwa kama kigagura fulani hivi. Yaani ni mtu ambaye kama marehemu hivi yes. Basi Amanda alikuwa akijiuliza peke yake, yani alikuwa akijiongelesha pale peke yake baada ya kushuka katika gari lile. Hivi ni mwanadamu gani mwenye mikono ya baridi kiasi kile? Unajua wakati Diana ananiambia nilijua kama ni mambo ya kusadikika hivi. Ila mbona naanza kuogopa jamani? Hebu nitembee haraka haraka sije akanitokea hapa. Niwahi nyumbani kwangu mimi sasa. Basi Amanda baada ya kusema hivyo alianza kutembea haraka haraka na kufika nyumbani kwake ambapo alimkuta mume wake. Lakini kama sio alivyokuwa amemwacha, yani muda wote Peter alionekana alikuwa na hasira na alikuwa na chuki ndani yake. Basi Amanda alimsalimia pale Peter, lakini Peter wala kuitikia salamu yake. Akataka kumsogelea ili amkumbatie mume wake, ila Peter alimnyoshia mikono kwamba alikuwa akimzuia asimkumbatie, kisha akamwambia pale, hebu nenda kaoge kwanza. Peter alizungumza na aliinuka na kuondoka zake bila hata kumuaga pale Amanda. Kiukweli Amanda alikuwa akimshangaa sana na kuanza kujinusa, labda huenda alikuwa ananuka vibaya ndio maana mume wake alikuwa amemfanyia vile. Hakutaka hata nimkumbatie. Hivi nimeanza kunuka nini Amanda mimi? Alijisemea Amanda, kisha akaelekea chumbani kwake na kuvua nguo zake, kisha akajifunga taulo. Alianza kuzinusa zile nguo zake, pengine labda zilikuwa zikinuka, lakini Amanda wala hakusikia harufu yoyote ile. Basi aliamua kuelekea kuoga kama mume wake alivyomwambia, kisha akaloweka zile nguo alizokuwa amezivaa. Amanda aliingia ndani na kutulia huku akiwa na mawazo kidogo, maana kitendo cha mume wake kuondoka bila kumuaga kilimshtua sana. Ingawa alioga, ila alikuwa akijinusa kila muda na alihisi kwamba hayupo sawa kabisa, mpaka kuambiwa vile na mume wake hakujihisi kabisa vizuri. Yani Peter alisema nenda kaoge, lazima kasikia harufu si ya kawaida kwenye mwili wangu.
Alizungumza Amanda na alikuwa akijipaka pale mafuta na kuchukua manukato na kujipulizia katika mwili wake huku akiendelea kujinusanusa. Ila Amanda baada ya kumaliza kujipulizia manukato yale, Peter aliweza pale kurejea nyumbani kwake. Na muda huu Amanda aliinuka na kwenda kumkumbatia mume wake ili aone kama atazuiliwa tena kama ilivyokuwa ule muda ambao ulikuwa umepita. Lakini muda huu Peter wala kumzuia mke wake. Alimkumbatia pale kisha akamwambia, Amanda, naomba twende chumbani ukanipatie haki yangu. Kiukweli kauli hii sasa ilikuwa ni kauli ya kawaida kabisa kwenye masikio ya Amanda. Yaani Peter alipokuwa akihitaji lile tendo letu lile, alikuwa akitumia naomba ukanipatie haki yangu, haki yake ya ndoa. Na Amanda sasa alikuwa ameshazoea kabisa kuambiwa na mume wake mara kwa mara. Basi walielekea chumbani kwa sababu Amanda wala hakutaka kabisa kumpinga mume wake. Ingawa alikuwa akiumia, lakini alikuwa tayari kuitetea ndoa yake. Alikuwa tayari kuvumilia kwa chochote Peter ambacho alichokuwa akimfanyia. Basi tutoke hapo tuelekee nyumbani pale kwa mama yake na Diana. Mama Diana alikuwa amerejea pale nyumbani kwake na mkuta binti yake akiwa amenyong'onyea kupita maelezo. Aliamua kumuuliza ni kitu gani ambacho kimemtokea binti yake ambaye ni Diana. Kwenye kitu ambacho Diana hakuweza kabisa ni kumficha mama yake, kwa sababu alikuwa akiishi naye pale kama rafiki yake. Kwa hiyo alimueleza ukweli wote ambao ulikuwa umetokea. Oh, maskini mwanangu. Hivi kupenda gani huko kitinda mimba wangu? Kwa nini huyu Baraka anakufanyia hivi? Unajua sijapenda kabisa. Yaani afanye ufilauni mwenyewe alafu akupige jamani. Sasa sikia, hebu mpigie simu Baraka, mwambie haje hapa nyumbani muongee. Ya, we muongopee kwamba mimi sipo, nimepiga simu na sitarudi leo, nitarudi kesho. Kwa hiyo mwambie haje hapa, na anavyopenda mteremko yule, lazima atakuja tu. Alisema pale mama yake na Diana huku akimwangalia pale binti yake. Mama, unataka kumfanya nini Baraka? Hebu acha ujinga wako. Sasa mimi nimfanye nini huyo mwewe? Nataka kuweka mahusiano yako na yake yawe sawa tu. Sina nia mbaya na Baraka. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Diana wala hakuwa na raha kabisa na kila alichokuwa kishauriwa kwa muda huo, ili mradi tu sio cha kumweka mbali kabisa na Baraka. Yaani Diana ulikuwa ukimshauri kitu chochote anakusikiliza, lakini swala la kumweka mbali kabisa na Baraka lilikuwa ni tofauti sana kwake. Ilikuwa ni ngumu sana kukusikiliza. Basi akachukua simu yake na kumpigia simu Baraka. Alimwambia vile tu Baraka alikubali haraka haraka baada ya kusikia kwamba mama yake na Diana hayupo pale nyumbani. Na ilifika kama nusu saa tu aliwasili pale nyumbani kwa kina Diana, ambapo Diana alimkaribisha ndani kama alivyopewa maelekezo na mama yake. Baraka alikaribia na kukaa kisha akamwambia Diana, mke wangu, hebu nilete chakula kwanza nile na baada ya hapo tukalale mpenzi wangu. Alizungumza vile Baraka, lakini mara mama yake na Diana akatokea chumbani. Kiukweli Baraka alitamani sana kukimbia ila hakuweza, maana tayari alikuwa ameshaingia ndani. Mama yake na Diana akaanza kuzungumza. Mbona umeshtuka hivyo? Hapana mama, shikamoo. Alisalimia pale Baraka kwa wasiwasi. Unanisikitisha sana wewe kijana. Kijana mzuri hivyo alafu unamdhalilisha Mungu. Hivi unajijua kama wewe ni mwanaume au ulijua hilo? Aliongea pale mama yake na Diana. Nalijua hilo mama. Sasa kama unalijua hilo, majukumu ya mwanaume katika jamii unayafahamu? Mama, nayajua pia. Unajua kwa nini Mungu alimuumba Adamu kabla ya Hawa? Aliuliza pale mama yake na Diana, lakini Baraka alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa hajui chochote. Basi mama yake na Diana alicheka kidogo pale na kumwambia, Naomba unisikilize Baraka. Mungu alimuumba Adam kabla ya Hawa sababu alitaka Adamu amuongoze Hawa, alitaka Adamu amthamini Hawa, pia Adamu amjali Hawa, Adamu amwangalie Hawa kama ni thamani sana kwake. Ndio maana alimtoa Hawa kwenye ubavu wa Adamu ili Adamu asimuumize Hawa, sababu atakuwa anajiumiza yeye mwenyewe. Unajua ni kwa nini mwanaume alipewa adhabu ya kula kwa jasho? Unajua kwa nini mwanaume alipewa adhabu hiyo? Alizungumza pale mama yake na Diana. Baraka akatikisa kichwa, kisha mama yake na Diana akamjibu tena. Kwanza tambua jambo moja. Mungu hawezi kumpa mtu adhabu asiyoiweza. Yaani Mungu anatupatia kitu kulingana na uwezo wetu. Ndio maana Hawa aliambiwa kwamba atazaa kwa uchungu, sababu Mungu alijua kama Hawa ataliweza hilo, Ataweza kuvumilia, ataweza kuzaa kwa uchungu. Na alimwambia Adam kwamba atakula kwa jasho, sababu alijua kuwa Adam amempa nguvu ya kuweza kufanya kazi zaidi ya mwanamke. Sasa wewe, kwa nini unataka kumdhalilisha Mwenyezi Mungu? Yaani badala ya wewe kula kwa jasho, ila unataka Diana ndio ale kwa jasho. Yaani akutafutie chakula wewe dume zima, ndevu zako hizo. Hebu tuambie, au unataka kuzaa kwa uchungu wewe? Unataka sasa uchukue nafasi ya mwanamke iwe kwako? Yaani ubebe mimba na kuzaa kwa uchungu? Kwa nini unamdhalilisha Mwenyezi Mungu hivi jamani? Alafu kwa nini haumthamini Diana? Yote anayokufanyia kwako ni bure kabisa. Kweli? Anakufulia huyu, anakusaidia huyu, ila unamfanya mjinga kwako. Unakuja unampiga. Kuna mahali kwenye Biblia ulisoma pameandikwa kwamba Adam alinasa Hawa vibao? Baraka, nakuuliza. Hakuna mama. Sasa wewe unatoa wapi tabia ambazo hazipo kwa waanzilishi wetu? Au una maandiko yako wewe mwenyewe? Aliuliza tena mama yake na Diana, na kiukweli mama yake na Diana alikuwa serious sana kumuuliza pale Baraka. Yaani Baraka kwa muda huo alikuwa amebananishwa hivi. Alikuwa na kipata cha mtema kuni pale kutokea kwa mama yake na Diana, na kiukweli mama huyo alikuwa akizungumza sana. Hapana mama, naomba unisamehe. Msamaha wangu mimi kwako ni kwa wewe kusimama kama mwanaume. Jua nafasi yako kwenye jamii, jua nafasi yako kwa mwanamke. Kama utosikia hiki ninachokufundisha, jua utosikia kamwe na mwisho utajutia tu. Nataka uje kujitambulisha rasmi hapa nyumbani kwangu, na sitaki tena kukuona hapa. Hadi umekuja kujitambulisha rasmi. Aya, lini unakuja kujitambulisha hapa rasmi? Aliuliza pale mama yake na Diana. Baraka aliona kwamba akisema kujipanga atazidi kujishushia pale heshima kama mwanaume. Ikabidi tu aweze kujibu pale. Mama, kujitambulisha nitakuja hapa mwisho wa mwezi huu mama. Nitakuja mwisho wa mwezi huu. Sawa, utakuja. Umejipanga vipi? Mama, sinakuja na mshenga tu mpaka tutakapopangiwa mahari ndipo nitasema nilivyojipanga. Ila lazima nije kujitambulisha mama yangu. Okay, sawa. Mungu akusaidie kwa hilo. Alizungumza pale mama yake na Diana na kisha alinyamaza kimya. Basi Baraka aliamua pale kuaga, kwani hakuweza tena kuendelea kukaa pale kwa kina Diana. Muda huu Diana alitaka amrudishe ili ampatie chakula, ila mama yake alimwambia muache aende tu. Basi Baraka alitoka na kuondoka zake. Kisha mama yake na Diana alimwangalia binti yake na kumwambia, na wewe pakua chakula hapo, kula alafu ukalale. Sitaki tena mchezo hapa. Baada ya kuzungumza hivyo, akainuka na kwenda kufunga mlango na funguo, alafu zile funguo akaenda nazo chumbani kwake, maana alikuwa akijua kabisa akili ya binti yake jinsi zilivyokuwa mbovu. Sasa tukirejea kwa upande wa Amanda, kidogo tendo la leo lilikuwa tofauti. Yaani alikuwa kama siku zote ambazo Amanda alizoea kufanya na mume wake.
Maana alishangaa alivyokuwa akienda kitandani na mume wake alipitwa na usingizi mzito sana, yaani hakujitambua kwa lolote lile, na alilala mpaka palipokuwa pamekucha. Amanda aliamka na kujinyoosha, kisha alimwamsha mume wake, ambapo Peter aliamka. Amanda alimsalimia mume wake na kumuuliza, usiku wa jana vipi? Maana sijauelewa kabisa. Hata mimi sijauelewa pia, alizungumza pale Peter, yani kama alikuwa ajui chochote kile. Yani kwanza muda ambao tumekuja chumbani nakumbuka tu nikapitwa na usingizi. Vipi kwa upande wako? Aliuliza pale Amanda. Nami nilikuwa hivyo hivyo. Kila alichokuwa akimuuliza mume wake, Peter alikuwa akidai kwamba na yeye ilikuwa hivyo hivyo kama yeye. Kwa hiyo Amanda hakuwa na la kushangaa zaidi. Hakuna aliyekuwa akijua ilikuwaje. Basi Amanda aliinuka muda huu na kumtaka mume wake kuwa wakaoge. Ila kama kawaida yake mume wake alimwambia tu Amanda kwamba atangulie kuoga kisha yeye atafuata. Yaani tangu Amanda aolewe na Peter hakuwahi kuoga naye hata siku moja, zaidi ya kushiriki naye tu tendo la ndoa. Ila hakuona ajabu, kwani alijaribu kuuliza wanandoa wengi na walimjibu kwamba hawakuwa wakioga pamoja na wapenzi wao. Ingawa Amanda kipindi yupo na mahusiano na Paulo ilikuwa tofauti kidogo, maana hata kama wakilala katika nyumba za wageni ilikuwa ni lazima wakaoge kwa pamoja. Ila kwa mme wake haikuwa hivyo. Sasa mchana wa siku hiyo Peter alimwaga tena Amanda, kwa hiyo alibaki pale mwenyewe nyumbani. Muda kidogo alipigiwa pale simu na Aisha rafiki yake. Shoga yangu, nakuja huko kwako, alizungumza Aisha, kisha akakata simu yake, hata jinsi ya kumkatalia hakujua. Ila alikuwa akitafakari kwa muda huo jinsi mume wake alivyokuwa amemkataza zile habari za marafiki, hata mfukuzaji Aisha, na ili hali hawajawahi kugombana. Akafikiria, ila hakuona umuhimu wa kumfukuza shoga yake. Na baada ya muda kidogo Aisha alifika, kumbe alimpigia simu wakati yupo kwenye daladala. Amanda alimkaribisha pale rafiki yake na kuanza kuzungumza naye. Vipi kwanza shoga, shemeji yupo? Aisha alimuuliza pale Amanda. Shemeji yako ametoka kidogo. Sawa. Ila leo lazima nimsalimie shemeji kama akiwahi kurudi, alisema hivyo Aisha. Ila Amanda alikuwa akitamani kuwa Aisha aondoke kabla ya mume wake hajarudi pale nyumbani. Ila akacheka tu kidogo, si unajua ili rafiki yake sifahamu kwamba mume wake alikuwa hapendi wageni pale nyumbani. Alafu akaanza kuzungumza naye. Nipe habari rafiki yangu. Ngoja nikwambie sasa kilichonileta hapa. Ni hivi, nimejaribu kuongea na watu wa heshima kuhusu huyo mama aliyekuwa akilia kwenye harusi yako, na wengi wamesema huenda anamtaka mume wako. Sasa amemkosa, ndio maana amekuja kujiliza pale kwenye harusi yako na kukuandikia huo ujumbe huo ili ujihisi vibaya juu ya ndoa yako, hata ufikia hatua ya kumwacha mume wako. Alizungumza vile Aisha, na walikuwa akizungumza kuhusu yule binti yule alikuwa akilia, yule mama yule, mama wa kulia muda wote, yule ambaye mimi nimempa jina lake Gagula, macho yake muda wote yalikuwa ni mekundu tu. Alafu inaweza kuwa kweli maana huwa ananitokea kwenye ndoto na kuniambia kuwa nimwache mume wangu. Amanda alimwambia pale Aisha. Umeona kumbe? Kweli lisemwalo lipo, na kama alipo basi lajongea. Sasa shoga yangu, mambo haya sio ya kuwafumbia macho. Yule mwanamke anaweza kufanya mambo ya kishirikina, mwishowe ukajuta kabisa kuishi na mume wako. Kumbe sababu ni yeye. Sasa Aisha, tunafanyaje rafiki yangu? Hilo swala ni dogo tu rafiki yangu, shoga yangu kipenzi kabisa. Kuna mganga huyo, nasikia ni kiboko. Aisha, ila unajua kwamba mimi sijazoea mambo ya waganga. Wewe na wewe, hakuna aliyezoea, ila maisha ndiyo yanatupeleka kwa waganga mbele ya kulinda ndoa tena. Hey, unaweza shinda kwa mganga shoga yangu, Ila usijali, tutakuwa bega kwa bega. Ngoja nifuatilie, maana hata Ana niliongea naye ndio akanishauri tuungane twende kwa pamoja. Kwa ajili ya kwenda kutetea ndoa ya shoga yetu, lazima tupambane kwa pamoja. Aisha alizungumza vile, na Amanda ilibidi tu akubaliane na shoga yake kwa sababu alikuwa akijua fika kwamba kwa shoga yake huyu hakuna kinachoshindikana. Basi wakaendelea maongezi mengine pale ya hapa na pale, ila hadi giza linaingia Peter kurudi pale. Kwenye mida ya saa 3 ilibidi Aisha aage na kuondoka zake, maana shemeji yake wala hakurudi. Amanda alimsubiria pale mume wake, lakini Peter wala hakurudi. Alijaribu kumpigia simu, ila Peter wala kupokea simu ile. Hakujua ni kitu gani afanye Amanda. Na siku hiyo alijikuta akilala pale sebuleni kumsubiria mume wake, ila hadi panakucha mumewe wala kurudi pale nyumbani. Wasiwasi ukaanza kumjia Amanda. Akataka mpigie simu nyumbani kwa mama yake ili amwambie kwamba yawezekana anaweza kumsaidia mawazo ya kufanya. Ila kabla hajapiga simu, mume wake aliingia pale ndani. Amanda alishtuka na kuinuka kumsalimia mume wake, kisha akamuuliza, "Mume wangu, mbona jana haujarudi nyumbani?" Aliuliza pale Amanda. "Amanda, kila siku unataka nirudie jambo moja tu. Sitaki masuala ya mashoga hapa nyumbani kwangu. Sitaki kabisa, na nishakwambia kwamba mimi sipendi swala hilo." Alizungumza pale Bwana Peter. Na kikweli Amanda alikuwa akijiuliza, mume wake amejuaje kwamba rafiki yake alifika pale jana nyumbani? Basi akaamua kutokumuuliza zaidi, kwani alihisi huenda mume wake alirudi na kuwasikia wakizungumza pale ndani, alafu ndio akachukia na kuondoka zake. Ndio maana kurejea pale nyumbani kwake kwa siku ile. Kiukweli Amanda alikuwa akijiuliza mwenyewe na kujijibu mwenyewe. Basi akaamua kumjibu tu mume wake, "Nimekuelewa mume wangu, haitajirudia tena. Aya, sawa, naomba twende ndani ukanipatie haki yangu." Alizungumza vile Peter. Na katika sehemu zote za ndoa yake ni sehemu hii tu ambayo kiukweli ilikuwa kimkera sana Amanda. Yaani swala mume wake kudai haki yake hakulipenda kabisa, ila alikuwa akifanya tu kama wajibu wa kutunza ndoa yake. Yaani Bwana Peter kila muda yeye alikuwa akitaka mchezo wetu ule. Kiukweli alikuwa akimkera sana Amanda. Basi tutoke hapo tuelekee nyumbani kwa kina Diana kule. Baraka alimpigia simu Diana kwa ajili ya kwenda kuonana. "Nahitaji kuonana na wewe ili tupange namna ya mimi kuja nyumbani kwenu," alizungumza Baraka baada ya Diana kupokea simu yake. Kiukweli Diana aliona kwamba lile swala ni muhimu sana, hivyo basi alijiandaa na kuondoka. Hakuchukua hata muda kidogo, alifika pale alipopanga kukutana na Baraka. Alimkuta ameshafika na alikuwa akimsubiria. "Ah, bora Diana mke wangu umekuja," alizungumza Baraka, na Diana alikuwa akitabasamu tu, kwani hakuna neno ambalo alikuwa akilipenda kutokea kwa Baraka kama hivyo kuitwa mke wangu. Kisha Baraka akaendelea kuzungumza. Mke wangu, nimekuita hapa ili tupange namna ya mimi kuja nyumbani kwenu kujitambulisha. Ah, sawa. Inatakiwa tu uwe na mshenga, alafu mnakuja na barua, na ndani ya barua unaandika na kuweka hela kidogo kama kifungua uchumba. Umesikia? Alisema pale Diana. Sasa natakiwa niweke hela ngapi? Inategemea na wewe ulivyopanga. Mwingine anaweka 10,000, mwingine anaweka 20,000, 30,000 na kuendelea huko. Oh, sawa. Ila mimi nataka niweke shilingi 50,000 kwenye barua ya utambulisho. Si vizuri tu. Wow. Hiyo ni habari njema sana Baraka. Kiukweli Diana alikuwa akifurahi sana baada ya kusikia maneno yale kutokea kwa Baraka. Hivi unajua kama mwisho mwezi huu ndio nakuja nyumbani kwenu eh? Ndio, nafahamu na nitafurahi sana. Okay, sawa kama umetambua hilo. Sasa kuna hela yangu iko mahali.
Nataka kuikomboa. Naomba mpenzi wangu nikopeshe shilingi 20,000 tu. Alafu haya mambo ya mahali sija kujitambulisha yakishapita na kurejeshia hela yako na nakupa na riba. Umenisikia Diana? Alizungumza Baraka. Kwa sababu Diana alikuwa na hamu sana ya kuolewa na zile hela ziliombwa kwa sababu ya taratibu za kujitambulisha kwa Baraka, aliamua kukubali kumkopesha Baraka hela ambayo alipewa na dada yake. Kisha baada ya maongezi naye walienda mpaka nyumbani kwa kina Diana ambapo alimkabidhi ile shilingi 20,000 Baraka na kuagana naye. Nisikize Diana, naomba usimwambie mama yako kama umeniazima tena pesa, umesikia? Hamna shida Baraka, wala simwambii. Uje Diana bwana, ile siku ile mama yako amenidhalilisha sana kuniambia kuwa au unataka kubeba mimba eti nizae kwa uchungu. Da! Kiukweli amenidhalilisha sana, ila nimeshamsamehe. Alizungumza Baraka. Baraka akamsogelea pale Diana na kumbusu kisha kaondoka zake. Kwa kweli Diana alibaki akitabasamu. Aliacha tabasamu kubwa sana kwa jinsi Baraka alivyomnyenyekea kwa siku hiyo. Hakuona kama kuna mwanaume mwingine ulimwenguni zaidi ya Baraka tu. Basi siku zilikatika, na hatimaye ilikuwa imebaki siku moja tu kwa Baraka kwenda kujitambulisha nyumbani kwa kina Diana. Basi alimpigia simu na kuanza kuzungumza naye. Diana mpenzi wangu, chonde chonde, naomba niazime shilingi 20,000 nyingine. Baraka jamani, ya nini tena? Diana, naomba uniazime, ila usimwambie mama yako tafadhali, na kuomba mpenzi wangu. Alizungumza Baraka kwa upole sana. Kwa vile Diana hakuwa na hela, hivyo alienda kumdanganya mama yake kwamba kuna nywele anataka kwenda kusuka na kesho yake apendeze, wakija kutolewa pale ile barua ya uchumba ile. Ila mama yake alimuuliza, jamani Diana, wewe ulisema utaseti tu. Mama, naomba, yani hiyo hela mimi nitailipa tu. Diana, unajua kama hela ya kwenye barua huwa ni ya mwanamke, ina maana hela yangu nitaikata humo. Sawa mama, wala usijali. Basi mama yake alimkabidhi shilingi 20,000 ambapo Diana alikwenda kumpelekea Baraka. Alafu yeye alienda kwa rafiki yake na kuazima wigi la rasta ili mama yake amuone kuwa amesuka. Alimwazima wigi hilo la rasta, alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Alikuwa akiitwa Rachel, ambaye alikuwa akimshauri Diana na kumsifia kwa kila kitu alichokuwa kikifanya. Hata kama lilikuwa ni jambo baya, basi rafiki yake alikuwa akimsifia tu. Basi Diana alikaa kwa muda mrefu kwa rafiki yake. Walikuwa wakizungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo alirudi nyumbani kwao usiku kabisa ili julikane kwamba alikuwa ametoka kusuka. Kesho yake ilifanyika maandalizi ya kawaida tu, maana ilikuwa ni kupokea barua. Kwa hiyo alifika pale mjomba wa Diana, shangazi na Amanda kwa ajili ya kusubiri ujio wa Baraka. Baraka aliamua kwenda kweli kujitambulisha nyumbani kwa kina Diana, kutokana na simu nyingi alizokuwa akipigiwa pale na Diana. Basi alifika pale na wababa wawili ambao mmoja alijitambulisha kama baba yake mdogo na mwingine ndiyo akawa mshenga wake. Kwa hiyo alijitambulisha pale na kutoa barua ya uchumba ambapo mjomba wa Diana alipokea pale. Kisha wakawaambia kuwa watawapa barua kwa ajili ya kutoa mahari na wakina Baraka watatakiwa kusema kuwa mahari wataleta lini pale nyumbani. Walifurahi pale, walisherekea mpaka wakina Baraka alipoondoka. Kwa upande wa Diana ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake, maana ndoto yake ilikuwa inaelekea kuwa kweli. Pale nyumbani kwa kina Diana walikuwa wakikagua vizuri ile barua. Muda huo Diana yeye alikuwa chumbani kwake, maana kwa mila zao siku ya mchumba kujitambulisha basi mwanamke hataki kuonekana mpaka mwanaume atakapotoa barua hiyo. Kwa hiyo yeye alikuwa akiitwa na kupewa tu habari, na ndio ilikuwa hivyo kwa Diana pia. Na baada ya wakina Baraka kuondoka, walibaki wanafamilia tu, ambapo Diana alitamani sana kujua kilichokuwa kinaongelewa, ila alijua kwamba atayapata kutokea kwa dada yake.
Sasa wakati Amanda anaondoka ndipo Diana alipomsindikiza, na walipofika njiani aliamua kumuuliza, "Dada, hivyo kina Baraka wameweka pesa ngapi kwenye barua?" Aliuliza pale Diana. Diana, yule Baraka wako ni mchovu tu. Wameweka shilingi 10,000. Jamani, 10,000 tu? Ndio, wameweka 10,000 tu. Unashangaa nini sasa? Na unatembea na mwanaume mchovu, eh? Hata hivyo amejitahidi. Yaani mwanaume kila leo anakuomba hela, wewe alafu unashangaa yani kwa tabia za Baraka. Sijui kama atalipa hata hiyo mali yenyewe. Yaani nahisi utajilipia mali wewe mwenyewe. Alizungumza vile Amanda. Na Amanda hakujua kinachomfanya mdogo wake ashangae. Maana kinachomshangaza sio kuweka shilingi 10,000, ila kwa nini Baraka amemkomba shilingi 40,000 na alimwambia ameweka kwenye barua shilingi 50,000, ila kaweka shilingi 10,000 tu. Yaani hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kikimshangaza sana pale Diana. Hata akashindwa kabisa kuongea zaidi ya kumsindikiza dada yake ambaye alipanda daladala na kuelekea nyumbani kwake. Diana yeye aligeuza na kurudi nyumbani kwao. Kwa upande mwingine aliona kama amepigwa changara macho vina Baraka na kuona huenda maneno ya dada yake kuwa hata mahari atajilipia yeye mwenyewe yanaweza kuwa kweli. Upande mwingine alizidi kujipa imani kuwa Baraka anampenda. Sasa wakati Amanda yeye anapanda gari la pili kuelekea nyumbani kwake, alipitiwa tena na usingizi. Ila leo wakati amelala alijiwa na njozi. Aliona kama kakutana njiani na yule mwanamke yule mwanamke wa kulia muda wote. Yule mwanamke ambaye macho yake yanakuwa mekundu, mimi nimempa jina la Kigagura, mwanamke ambaye anatisha kweli kweli. Kwa hiyo Amanda aliota kama amekutana na mwanamke yule. Na yule mama alimwambia Amanda, "Amanda, kizazi chako kipo karibu sana. Yaani ile mimba iliyotoka na umeshabeba nyingine," alisema mwanamke yule. "Nina mimba?" Amanda aliuliza kwa mshangao. "Ndiyo Amanda, una mimba na ongera sana. Ila kumbuka jambo moja tu, nalo ni ndoa ya mashaka," alizungumza mwanamke yule. Na Amanda alijikuta akishtuka katika usingizi mzito. Kisha akamsikia kondakta akitaja kituo ambacho alichokuwa kishuka, na Amanda aligundua kwamba alikuwa ameshafika kwake tayari. Aliinuka na kumtaka kondakta amshushe, ambapo kondakta alisimamisha gari na Amanda alishuka. Alitembea haraka haraka kuelekea nyumbani kwake, ila alikuwa akijiuliza, nina mimba? Hapana, sidhani. Ngoja kesho nikapime. Inawezekana kweli? Ila inawezekana, maana mwanamke mimba ikitoka kizazi kinakuwa rahisi sana kubeba mimba nyingine. Ila simwambii mume wangu hadi nikapime kwanza, alizungumza peke yake Amanda. Basi alirejea pale nyumbani kwake na kumkuta mume wake. Kisha alianza kumweleza kuhusu shughuli ya mdogo wake ilivyokwenda vizuri. Ila mume wake kama kawaida alimwambia Amanda, mke wangu, alafu mimi hapa sio mpenzi sana wa story, wala sio mpenzi wa kuelezwa kitu ambacho sijui kimeendaje, sijui mambo yamekwendaje, hapana. Nahitaji haki yangu sasa hivi. Twende kunipatia haki yangu, alizungumza vile Peter. Yaani alikuwa akitaka mchezo wetu ule. Basi Amanda akaenda kuoga kisha kwenda chumbani ili aweze kumpa mume wake haki yake. Kesho yake asubuhi na mapema, Amanda aliamka asubuhi na kufanya shughuli zake, kisha akamuaga mume wake kuwa anakwenda sokoni. Ah, jamani mke wangu. Basi kabla ya kuondoka, naomba unipatie kwanza haki yangu, alizungumza Bwana Peter. Na kiukweli huu ulikuwa ni wimbo wa kawaida sana kwenye masikio ya Amanda, na alidhani ndoa zote zipo vile. Hivyo pengine ni wajibu wa mwanamke kuvumilia tu. Akajua labda uvumilivu wa kwenye ndoa ni kwenye kufanya tendo la ndoa, na ndio maana alikuwa tayari kumpa mume wake kile alipokuwa akihitaji. Basi alikwenda kumpatia mume wake alichokuwa akihitaji na kisha akajiandaa na kuondoka zake. Moja kwa moja Amanda alikwenda hospitalini kupima ujauzito, na majibu alitoka na kuambiwa kwamba alikuwa ni mjamzito.
Oh, nimefurahi sana dokta, jamani, kumbe nina mimba kweli. Mungu ni mwema sana, alizungumza Amanda na alionyesha kwamba alikuwa na furaha zaidi. Okay, sema zingatia kula vizuri, alafu jitahidi uanze kliniki mapema. Umenisikia binti? Sawa dokta, alizungumza Amanda kisha akamwaga daktari na kuondoka zake. Alipofika nyumbani akamsogelea mume wake na kumwambia, mume wangu, nina mimba. Wow, habari njema sana hiyo, Peter alisema na kumsogelea kisha akamkumbatia mke wake. Na baada ya kumkumbatia hapo hapo Amanda alianza kuhisi tumbo likianza kumsokota na damu zilianza kumtoka katika sehemu zake zile. Nini sasa kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Ndoa ya Mashaka? Tunaona Peter anapewa habari na Amanda kwamba amepatwa na ujauzito, lakini anamkumbatia na hapo hapo Amanda anaanza kuhisi tumbo likianza kumsokota. Na tunakumbuka katika ile ujauzito mwingine ambao ulikuwa umepita, mambo yalikuwa hivyo hivyo. Baada ya Peter tu kuingia pale nyumbani, mambo yakaharibika. Sasa nini ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Basi tuje tuungane hapa katika sehemu inayofuata, sehemu ya 7, simulizi Ndoa ya Mashaka. Nini kitaendelea? Basi ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kwa wewe ambaye umeingia kwa mara ya kwanza kwenye channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya huo unapata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja hapa katika channel hii ya Simulizi Arena. Basi mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba tukutane kwenye sehemu ya 7, Ndoa ya Mashaka.